Wapi tumekengeuka, wapi tumeshindwa kutimiza amri za Mungu, wapi tumeshindwa kutimiza hata viapo vyetu katika maisha ya kawaida kabisa, katika maisha ya ndoa watu wanakengeuka. Kuja tunashangilia kanisani vizuri, naimba vizuri, kufanya sherehe safi vizuri, ni baada ya dakika chache ndoa zinachanika. Watu hatuishi tena viapo vyetu, watu wanasalitiana, hata wengine wanauana. Tunapovunja viapo vyetu, tuwe watu wa ndoa, tuwe watu ambao tumechaguliwa katika maisha ya wakfu na viapo vingine vyovyote vile, hata uwe serikalini pengine viapo, kwenye viapo vyetu mbalimbali, unashika, wengine wanashika msahafu, wengine wanashika Biblia. Unajua unachofanya kile ni kitu cha kimungu. Unapokengeuka, unapoharibu, ni usaliti. Ni usaliti, ni kukana kile ambacho umeahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutafananishwa tu na Yuda wakati mwingine hata zaidi ya wao. Katika maisha ya ndoa, usaliti, wengine wanatelekeza watoto, tunaacha watoto bila kuwatunza, anaondoka, telekeza familia, naingia katika mazingira magumu. Wanapenda sana kuongelea maisha ya familia, kwa sababu ndio mzizi na msingi wa maisha mazima ya mwanadamu. Maisha yakishaharibika kwenye familia, hakuna tena kitakachoweza kuendelea. Watu wanasalitiana, watu wanakana maisha yao ya imani, hata viapo vyao maofisini tu, mizengo kibao kwenye maofisi kwa sababu ya kugombea vyeo. Wakati mwingine katika ofisi na katika mazingira mbalimbali, watu wanapenda fedha na tamaa kubwa sasa hivi ya kutaka utajiri. Unapoona mwenzako mambo yamekaa vizuri, pata kagari kake, sema basi mimi lazima nipate kagari na niko tayari kufanya chochote kile ili basi niweze kufanikiwa katika maisha. Alafu tunatumia lugha nzuri, lugha tamtamu tu. Hizi kuna lugha ya maokoto, si ndio jamani? Maokoto. Tunapiga simu bana, vipi uje huku? Sema vipi kuna maokoto huko? Lugha nzuri nzuri, maokoto. Sasa kwenye maokoto hayo kuna ujambazi. Yaani mtu anaenda kufanya ujambazi anasema anaenda kwenye maokoto. Kwenda kwenye ujambazi. Mwizi anakwenda kuiba. Anaona kuna maokoto huko, maana njoo tuibe. Lugha nzuri, tamu. Kuna maokoto, yaani anaenda kuokota hivi. Kumbe sio. Tunatumia lugha hizo tamu, kumbe kuna unyang'anyi. Dada zangu ile nakwenda kutoa na miili yao na kujiuza, pigia simu tu mwenzake, vipi kuna maokoto huko? Kwenye uzinzi kuna maokoto yako mengi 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 ya mtindo huo. Ni usaliti katika maisha yetu ya imani, ni kukana maisha yetu ya imani. Tunafananishwa na hao kina Yuda, hao ambao wamemsaliti pia Bwana wetu Yesu Kristo, na wakati mwingine tunakuwa zaidi pia hata ya hao. Ndugu zangu, mwaliko mkubwa ambao sisi tunaalikwa leo hii kwa namna pekee, tutafakari na tuzame katika maisha ya msalaba. Maisha ya msalaba. Msalaba ni sehemu ya maisha yetu, kwamba mahusiano na wenzetu tunaokaa nao ni msalaba. Jirani, wenzangu ndoa, watoto, wazazi, wale wanaotuzunguka katika maisha